Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako. Baba yangu, ninakushukuru kwa neema yako ambayo imetuatamia usiku mzima, na kwa upendo wako mkuu umependezwa kutupa neema ya nafasi nyingine Jumamosi ya leo, ili Mungu tukaweze kukutumikia. Umetupa upendeleo Baba wa kipekee kabisa, ili Mungu tukaendelee kulitumikia kusudi lako. Umetupa upendeleo wa kipekee kabisa Bwana Yesu, ili tukaweze kulisimamia kusudi lako. Na tuko tayari Baba tena kwenda kutembea katika siku ya leo, na tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli yako haimo ndani mwetu. Baba yangu, ninaomba rehema. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba rehema. Ninaomba utusamehe mimi pamoja na mpendwa wangu huyu, na utuoshe kwa damu yako mwana-kondoo. Baba yangu, ninaomba utuoshe kwa damu yako mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu utuoshe katika roho, nafsi na katika miili yetu. Tulivyowaza vibaya vitandani mwetu, Mungu ninaomba uturehemu. Na ninaomba damu yako mwana-kondoo itutakase sasa, unapotupa neema kwenda kusikia neno lako la kinabii ya siku nzuri ya leo. Ninaomba Bwana wangu na Mungu wangu ukanene nasi, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa maandiko, na neema yako Baba ikawe juu yetu tukitusaidia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, atukuzwe Mungu ambaye ametupa nafasi nyingine tena ya Jumamosi ya leo, ili tukaendelee kulitafuta kusudi la Mungu tena na kulitumikia kusudi lake katika maisha yetu. Huenda usiku kukawa na kilio, lakini asubuhi siku zote huwa inakuja ile furaha ya kimbingu. Na mimi ninakushukuru kwa ajili yako ambaye jana tuliambatana pamoja katika maombi yetu ya Ijumaa. Na nitumie nafasi hii kukukaribisha mpendwa mwana wa Mungu katika Jumamosi ya leo, katika sehemu ya maombi ambayo leo tena tunaenda kuungana pamoja kwa ajili ya kumlingana Bwana. Mimi nitumie nafasi hii kukukaribisha tukaendelee kusonga mbele kulitumikia kusudi la Mungu. Kama jana hukuweza kupata nafasi, ni kukaribisha leo tena, twende tukamtafute Mungu. Moja ya jambo ambalo tunaweza tukaendelea kumsihi Mungu aturehemu sisi na familia zetu na nchi yetu na kanisa la Kristo, tukaendelea kumuomba Mungu aturehemu, atusaidie kuifanya kazi ya Mungu kama ipasavyo, aendelee kuachilia neema ya shauku na nguvu, tukaendelea kuifanya kazi ya Mungu. Lakini tuendelee kuomba kwa ajili ya neema na kibali cha Mungu kuwa juu yetu. Tukaendelee kuomba upendeleo wa kimbingu kuwa juu yetu. Hebu tuendelee kuomba kwa ajili ya jambo hili, na kwa neema ya Mungu, Mungu atatusaidia tu. Nafikiri nitakachokisema pia leo kitatusaidia kucomplement katika sehemu ya maombi yetu. Nimekuwa nikizungumza kwa habari ya jambo hili kwamba upendeleo wa kimbingu ama neema na kibali cha kimbingu huwa kinatufuata kwa sababu maalum. Na nikasema baadhi ya vitu ambavyo huwa vinasababisha upendeleo wa kimbingu kuwa juu yetu. Nikazungumza vitu ambavyo huwa vinasababisha neema na kibali cha kimbingu kuwa juu yetu. Nadhani siku ya jana nilizungumza kwa upana kwamba neema na kibali cha Mungu kimefungamanishwa katika haki. Neema na kibali cha Mungu kimefungamanishwa katika haki. Tulichunguza vizuri hili na kwa neema Mungu, Mungu akatusaidia kwenda kusimama pamoja kwenye maombi kwa ajili ya jambo hili. Jumamosi ya leo ninataka nikuongezee kitu kingine. Kitu hicho ni hiki: neema na kibali cha Mungu kimeungamanishwa katika hekima na ufahamu. Mtunga Mithali ya 8 ule mstari wa 35 anasema, maana yeye anionaye mimi, huyu ni Yesu, Anazungumza kinabii kupitia Mfalme Suleimani. Anasema, maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Unataka kibali kutoka kwa Mungu, tafute Yesu. Unatafuta kibali kutoka kwa Mungu, umtake Yesu. Pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tafuta hekima kwenye maisha yako. Tafuta hekima, utatembea katika kibali cha kimbingu. Kwenye ile Mithali 13:15 anasema, ufahamu mwema huleta upendeleo, bali njia ya muasi huangamiza. Sasa unaona, ufahamu na hekima ya kimbingu huruhusu upendeleo wa kimbingu kutembea pamoja nasi. Huruhusu upendeleo wa kimbingu kutembea pamoja nasi. Ndio maana mtunga Mithali ya 14 mstari wa 35 anasema, upendeleo wa mfalme humwelekea mtumwa atendaye kwa busara, bali hasira yake itakuwa juu yake aletaye aibu. Mpendwa mwana wa Mungu, neema na kibali cha kimbingu kimeungamanishwa katika hekima na ufahamu. Tunapochagua kutembea katika hekima ya kimbingu na ufahamu wa Mungu, tunakuwa tumetafuta uzima na upendeleo kutoka kwa Bwana. Unajua mpendwa mwana Mungu, Mungu ni Mungu ambaye anajua kuvishikilia vitu vizuri, hasa vile anavyotupa. Yeye huwa anaachilia upendeleo. Kwa hiyo lazima tujifunze thamani ya hekima na ufahamu ili tuweze kujiposition sisi wenyewe kupokea upendeleo wa kimungu kwenye maisha yetu. Upendeleo wa kimungu kwenye maisha yetu hautokei tu shagalabagala, hapana. Nyuma yake huwa kuna vitu lazima tuvifanyike. Nyuma yake kuna vitu huwa lazima vifanyike. Vikifanyika hivyo, kuna upendeleo wa kimbingu huwa unakuwa juu yetu. Mtunga Zaburi ya 106 mstari wa 4 akasema, akaomba ombi hili, na sisi tunaweza tukaliomba Jumamosi ya leo. Akaomba akasema, Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulichonacho kwa watu wako, unijie kwa wokovu wako. Kipo kibali cha Mungu ambacho huwa kinawajilia watu wake. Watu wake ni wewe na mimi. Tunaweza tukamwambia Mungu atukumbuke Jumamosi ya leo. Tunaweza tukamwambia Mungu atukumbuke katika majira haya. Tunaweza tukamwambia Mungu atukumbuke Februari hii. Tunaweza tukamwambia Mungu kibali chake atukumbuke. Tunaweza tukaomba na Mungu anaweza akafanya katika jina la Yesu. Mungu wetu anaweza akafanya tena kwa ukubwa sana sana kuliko ambavyo tunaweza tukafikiri. Ndio maana mtunga Zaburi ya 119 mstari wa 58 akaomba akasema, nimekuomba radhi kwa moyo wangu wote, unifadhili kulingana na ahadi yako. Na mtunga Mithali ya 22 ule mstari wa kwanza akazungumza kwa lugha pana sana. Akasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutie moyo kufanya mambo haya matatu. Jambo la kwanza, omba kwa ajili ya neema na kibali cha kimbingu. Mungu anaweza kafanya. Jambo la pili, hebu jiposition wewe mwenyewe kwa ajili ya neema ya kimbingu. Jambo la tatu, tegemea kupokea neema ya kimbingu, kupokea neema na kibali cha kimbingu juu ya maisha yako. Tegemea jambo hilo. Narudia mambo haya matatu nikutie moyo. Jambo la kwanza, omba kwa ajili ya neema na kibali cha kimbingu kuwa juu yako. Omba upendeleo wa kimbingu kuwa juu yako. Omba Kama ambavyo tumejifunza katika Zaburi ya 106 mstari wa 4, kumbe kipo kibali cha kimbingu kinawafuata watu wa Mungu. Kuna kibali cha kimbingu ambacho Mungu amekitoa kwa ajili ya watu wake. Kiko kibali cha kimbingu kwa ajili yako, na kuambia katika jina la Yesu asubuhi ya leo, kipo kibali cha kimbingu kwa ajili yako. Kwa hiyo nikutie moyo kufanya haya mambo matatu. Omba kwa ajili ya kibali cha kimbingu. Pili, jiposition wewe mwenyewe kwa ajili ya kibali cha kimbingu. Tatu, tegemea kupokea kibali cha kimbingu kwenye maisha yako. Unaweza ukapanua ombi hili ukaangalia namna ambavyo unaweza ukaomba kupokea kibali na upendeleo wa kimungu kwenye eneo lolote la maisha yako. Inaweza ikawa ni eneo la huduma, inaweza ikawa ni eneo la biashara, inaweza ikawa ni eneo la ndoa, inaweza ikawa ni eneo la familia, inaweza ikawa ni eneo lolote lile la maisha yako. Tegemea kupokea neema ya kimbingu na upendeleo wa kimbingu kuweza kukusaidia. Muombe Mungu kwa ajili ya upendeleo kwa moyo wako wote, kwa sababu baraka za upendeleo wa kimungu zinaweza zikafanya vitu vikubwa vya kushangaza mno. Nikwambie jambo hili kwa upana kabisa, mpendwa wangu. Neema na kibali cha kimbingu kinapokuwa juu yetu, ndugu, Mungu anaweza akafanya vitu vya ajabu mno kwenye maisha yetu. Ninakwambia Mungu anaweza akafanya vitu vya ajabu sana katika kipindi cha upendeleo. Katika majira ya upendeleo, unaweza ukapokea vitu ambavyo fedha visingeweza kukununulia. Unaweza ukapokea vitu ambavyo fedha isingeweza kusababisha wewe kuvipata. Sijui kama ulishawahi kujiuliza ni fedha kiasi gani ambayo Yusufu mwana wa Yakobo angeweza kutoa kwa ajili ya kupata neema ya kuwa kitendo cha angetoa fedha kiasi gani ambayo ingeweza kumtoa gerezani kumleta kuwa waziri mkuu. Hebu jaribu kufikiri. Sijui kama ulishawahi kujiuliza jambo hili. Kuna mambo Mungu amekuwa akikutendea kwenye kazi yako ni kwa sababu ya neema yake tu. Ingekuwa ungetoa fedha zako, usingeweza kufanikiwa hivyo. Usingeweza kufanikiwa hivyo, mpendwa wangu. Lakini kwa sababu ya neema ambayo Mungu ameachilia juu yako, umeweza kufanya hivyo. Yaani kuna vitu vinatendeka kwenye kazi yako ambavyo usingeweza kuvifanya kwa sababu ya kutoa fedha. Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako ambavyo usingeweza kutoa fedha ili viweze kutokea. Nikutie moyo katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni aachilie neema na kibali kwenye maisha yako ili aweze kufanya vitu vya ajabu kwenye maisha yako. Ungeweza kujiuliza kwamba ni fedha kiasi gani Esther angeweza kutoa ili awe malkia? Angeweza kutoa fedha kiasi gani? Fedha kiasi gani Nehemia angeweza kumpa mfalme ili aweze kupata kibali cha kwenda Yerusalemu kujenga ule ukuta? Hakuna fedha ambayo angeweza kuitoa kwa ajili ya kukamilisha mambo haya. Mpendwa mwana wa Mungu, iwe katika ofisi yako, iwe katika keria yako, iwe katika biashara yako, iwe katika huduma yako, iwe katika elimu yako, au katika eneo lolote la maisha yako, muombe Mungu aachilie neema na kibali na upendeleo kwenye maisha yako. Mwambie Mungu aachilie kibali. Mwambie Mungu aachilie kibali. Unaweza kabisa ukamlilia Mungu kwa ajili ya upendeleo. Unaweza ukamlilia Mungu aachilie kibali na upendeleo juu yako. Unaweza ukamwambia Mungu aliye hai akaachilie kwa jina la Yesu. Ninakwambia unaweza ukamwambia Mungu na Mungu anaweza akafanya. Upendeleo wa kimbingu unapoachiliwa juu yako, ndicho kipindi ambacho vitu visivyokuwa vya kawaida huwa vinatokea katika jina la Yesu. Na mimi ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, upendeleo wa kimbingu uwe juu yako Jumamosi ya leo. Upendeleo wa kimbingu uwe juu yako Februari hii. Upendeleo wa kimbingu uwe juu ya biashara yako kwa jina la Yesu. Sikiliza mpendwa wangu, upendeleo wa kimbingu unapokuwa juu yetu, kuna fursa huwa zinafunguka. Kuna fursa huwa zinafunguka katika jina la Yesu. Kuna mazingira huwa yanabadilika. Usikiliza ndugu, Mungu huwa anabadilisha matanga yetu kuwa machezo kwa jina la Yesu, kwa sababu ya upendeleo ambao yeye huwa anauachilia. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kuna vitu ambavyo fedha haiwezi ikanunua isipokuwa kibali kutoka mbinguni pekee. Kibali kutoka mbinguni pekee, mpendwa wangu, ndicho ambacho kinaweza kutufanya kuvipokea. Nafikiri unaweza ukaelewa pia kwamba laiti kisingekuwa kibali cha kimbingu, mimi na wewe tusingekuwa hapa tulipo. Ni neema na upendeleo wa kimungu ndio ambao umetufanya tuwe hivi tulivyo, ndio ambao umetufanya tukutane hivi tulivyo, ndio ambao umetufanya sisi tuweze kulitumikia kusudi la Mungu pamoja. Mungu anaweza kuachilia upendeleo wa kimbingu. Libebe ombi hili Jumamosi ya leo pamoja nami. Libebe ombi hili na Mungu ataenda kutenda. Libebe ombi hili mpendo wangu katika jina la Yesu, utaenda kumshangaa Mungu kwa namna ya tofauti sana. Kuna kazi ambayo unaifanya leo ni upendeleo tu wa kimbingu. Usingeweza kutoa fedha kwa ajili ya cheo hicho ulicho nacho. Usingeweza kutoa fedha kwa ajili ya kazi unayoifanya. Ni upendeleo tu wa kimbingu kabisa. Oh, kuna mambo ambayo ningeweza kuyatamani kuyasema kwa wazi, lakini kwa sababu yamebeba siri za watu siwezi nikasema waziwazi. Lakini ndugu, kuna watu wako mahali walipo ni kwa sababu ya kibali kilichotoka kwenye kiti cha enzi. Mungu akimpa mtu kibali, usimchezee mtu huyo. Oh, ukimchezea huyo mtu, wewe ndio utakayeumia. Kwa hiyo muache afanye kila ambacho kiti cha enzi kimeruhusu kifanya. Ye Mungu akiachilia kibali kwa ajili yako, hakuna mtu ambaye anaweza akazuia, anaweza akazuia kusudi la Mungu liweze kutimia juu ya maisha yako. Sikiliza maneno haya ambayo Bwana Yesu mwenyewe anasema. Sikiliza maneno haya. Anazungumza katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7, anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenao yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. O, naye jua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Oh, mpendwa mwana wa Mungu, sikiliza. Upendeleo wa kimbingu ukiwa juu yako ni sawasawa na Mungu amefungua kitu kwa ajili yako, hayupo mtu awezaye kufunga katika jina la Yesu. Ni sawasawa na Mungu amefunga kitu kwa ajili yako, hakuna mtu ambaye anaweza akafungua kwa jina la Yesu. Na Mungu anasema anajua nguvu tulizo nazo, anaujua uwezo tulio nao, anajua uwezo tulio nao, anakajua kaneema kwa wokovu alikoachilia juu yetu. Sasa Mungu anatangaza Jumamosi ya leo, lolote ambalo akilifunga hakuna awezaye kulifungua. Lolote atakalolifungua kupitia wewe hakuna awezaye kulifungua. Katika jina la Yesu ninakuombea neema katika jina la Yesu Kristo. Upendeleo wa kimbingu ukawe juu yako. Upendeleo wa kimbingu ukawe juu yako. Mungu akatende mambo makubwa. Mungu akatende mambo yasiyokuwa ya kawaida katika maisha yako. Oh, kwa sababu lolote ambalo Mungu akilifunga kwa ajili yako hayupo awezaye kufungua. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, kuna watu wanaweza kujipanga kusimama kinyume na huduma ambayo Mungu amekupa, lakini kwa sababu Mungu ameruhusu wewe uweze kuifanya, hayupo mtu ambaye anaweza kazuia, hayupo mtu ambaye anaweza kafanikiwa kuzuia hiyo huduma ambayo Bwana ameweka ndani yako. Endelea kusonga mbele, endelea kupiga hatua, endelea kupiga hatua mpendwa wangu, endelea kupiga hatua kwa jina la Yesu, endelea kupiga hatua mpendwa wangu, na Mungu aliye hai aweze kukusaidia. Mungu aliye hai aweze kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea neema ya Yesu Kristo iendelee kukupa neema kupiga hatua, ukaendelee kusimama imara. Hakuna awezaye kufungua. Mungu alipofunga hakuna awezaye kufungua hata kidogo. Kwa hiyo Mungu wangu akupe neema na kibali kutoka mbinguni kwa ajili ya mambo yako, kwa sababu Mungu akitupa kibali hakuna ambaye anaweza akafungua. Na mimi nilikwambia kibali kinaanza na namna ambavyo tunamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kibali cha kimungu kinaanza na namna ambavyo sisi tunamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Inawezekana yuko mtu asubuhi ya leo anataka kutengeneza na Bwana, anataka mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anataka kusimama katika mapenzi ya Mungu. Ningependa kuomba kwa ajili yako, na wewe uliye tayari unaweza kusema, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze katika jina la Yesu na kunitia nguvu kusonga mbele Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema ya kulisimamia kusudi lako sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Roho wa uzima, ninaomba unishike mkono kwa damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Amen. Hebu subiri niombe kwa ajili yako. Jehova, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekuamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, ninakushukuru sana. Ninaomba rehema kwa ajili yake. Ninaomba neema kwa ajili yake. Tie nguvu sasa Baba. Tie nguvu Mungu wa miungu. Tie nguvu Baba. Tie nguvu ya kusonga mbele. Tie nguvu ya kupiga hatua. Na mimi ninamwombea neema katika jina la Yesu. Ninamwombea neema kupiga hatua. Ninamwombea neema Bwana. Ninamwombea Mungu wangu na Baba yangu. Ninamwombea neema yako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamtie nguvu akaweze kusonga mbele. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamshike kwa mkono wako akaendelee kupiga hatua. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamwezeshe katika jina la Yesu, na nguvu yako Baba ikawe juu yake. Ninamfunika kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukabubujike ndani yake na kumsaidia kuendelea kupiga hatua tena asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, ninaomba ukamfadhili sasa. Na tazama sasa majira haya, Mungu wangu na Baba yangu, tunapoenda tena kukutumikia wewe, ninaomba Mungu Mtakatifu ukatufadhili, ukatuongoze tena Jumamosi ya leo. Wengine wetu wanapoenda kujidhabihu katika maombi, ninaomba Roho Mtakatifu kapate kutusaidia. Na mimi ninasimama kama kuhani uliyeniweka katika madhabahu hii, nikiomba kwa ajili ya mtoto wako huyu. Baba, ninaomba upendeleo kwa ajili yake, ninaomba kibali kwa ajili yake, ninaomba upendeleo Baba kwa ajili ya biashara ya mama huyu, ninaomba upendeleo kwa ajili ya biashara ya baba huyu, ninaomba upendeleo Bwana wa majeshi, ninaomba upendeleo Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba upendeleo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, ninaomba upendeleo kwa ajili yake. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukapate kumtia nguvu kila mmoja wako. Baba, ninaomba ukampe nguvu baba huyu na mama huyu, ukaachilie upendeleo juu yake, ukaachilie upendeleo kwenye biashara yake, uachilie upendeleo katika kazi yake, uachilie upendeleo katika mashamba yake na mifugo yake na huduma yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumejifunza kwamba upendeleo wako unaweza kufungua fursa ambazo fedha isingeweza kufungua. Na mimi ninamwombea neema mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba upendeleo kwa ajili yake, ninaomba upendeleo kwa ajili yake, ninaomba upendeleo kwa ajili ya mtoto wako, ninaomba upendeleo kwa ajili ya mjoli wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mkuu, ninaomba ukasimame naye. Bwana wa majeshi, ninaomba ukasimame naye. Utukufu wako Baba ukasimame naye, wewe ukamtangulia Bwana wa majeshi. Hata Jumamosi ya leo ninamwombea kibali machoni pako Baba, kikatembee pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea ufahamu, ninamwombea hekima, ninamwombea maarifa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukamsaidie na neema yako Baba ikawe juu yake, usimwache wala kumpungukia katika jina la Yesu. Ninaibariki Jumamosi ya leo kwa ajili ya mjoli wako tunapoenda kukutumikia tena katika siku njema ya leo, tunapoenda kujidhabihu katika maombi yetu ya leo, tunapoenda kulitumikia kusudi lako. Baba yangu, ninaomba ukamlinde kila mmoja. Bwana, ninaomba ukawabariki na kuwalinda katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukawaangazie nuru za uso wako na kuwafadhili. Baba yangu, ninawaombea katika jina la Yesu Kristo, ukawainulie uso wako na kuwapa amani. Ninawabariki watoto wako hawa kwa jina la Yesu Kristo. Wanapoingia magharibi na mashariki, Baba simama nao. Wanapoingia kusini na kaskazini, Baba simama nao. Wewe ukawatie nguvu na kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Ninanyamazisha kila nguvu za giza, kila nguvu za giza katikati yetu, kila nguvu za giza katikati yetu katika siku nzuri ya Jumamosi ya leo. Ninaharibu kwa damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo. Ninaharibu katika jina la Yesu. Ninaharibu kwa jina la Yesu. Lakini Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ukatulinde na kututia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nuru yako ikaangaze katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Jumamosi ya leo ni siku nyingine ambayo tunaendelea na maombi yetu ya weekend, na wewe uliye na nguvu unaweza ukaungana nasi mahali popote ulipo. Tuendelee kuomba kwa ajili ya taifa, tuendelee kuomba kwa ajili ya kanisa, tuendelee kuomba Mungu aendelee kuachilia pia upendeleo juu yetu.
Bwana akaendelea kuachilia upendeleo wa kimbingu juu yetu. Omba kwa ajili ya maombi haya na utaenda kumshangaa Mungu wa mbinguni ambaye atakuwa anatenda juu ya maisha yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shegihiru. Namba zangu ni 0758 44 38 73. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shegihiru wa Shegihiru. Mungu.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja